Afisa mtendaji mkuu wa bodi ya utathmini na kuorodhesha filamu KFCB, Ezekiel Mutua, ametoa wito kwa vyombo vya habari kutowatangaza wanasiasa wachochezi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 unapokaribia. Semi za chuki kutoka kwa wanasiasa zinaweza kusababisha mizozo nchini, hasa uhasama wa kikabila na kitabaka katika msimu wa siasa.
Semi za chuki kutoka kwa wanasiasa zimekuwa zikiongezeka hususan katika kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu. Afisa mtendaji mkuu wa halmashauri ya utathmini wa kuboresha filamu Ezekiel Mutua anataka vyombo vya habari viwatose gizani wanasiasa wachochezi.
You all know that we are getting into the electioneering mood. And as we get to the elections, one of the greatest catalysts for chaos is utterances that are given by politicians during campaigns that are aired on our media. And now with the social media, we are likely to have a bigger challenge than 2007.
Mkuu wa KFCB alisema vyombo vya habari havipaswi kuruhusu kutumika kama njia ya maoni ya kikabila, matamshi ya chuki, uchochezi wa vurugu, hasa wakati wa kampeni za siasa.
And we need to collaborate as government agencies to ensure that we regulate that area, we manage engagement and conversations so that things that are said in political rallies that could jeopardize the peace of the country, they are
Semi za chuki kutoka kwa wanasiasa zinaweza kusababisha mizozo nchini, hasa uhasama wa kikabila na kitabaka katika msimu wa siasa. George Mapesa, KUTV.
Na mtazamaji, na punga unyunyu kifupi.